Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Unaitwa nani?
Naitwa Tifa Ochu.
Tifa.
Yeah.
Unaizungumzaje klabu yako ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya Nkana?
Yani Simba tuko vizuri. Simba ubingwa wa kwetu. Kama msimu uliopita tumechukua ubingwa, mwaka huu lazima pia tuchukue. Hatuwezi kutoa fursa kwa timu nyingine. Alafu sisi tuna hela, sisi matajiri, kila mtu anatafuta pesa. Kwa pesa ni kila kitu, lazima tuchukue mechi zote tushinde, za ndani za nje. Alafu unajua Simba sasa hivi ni Simba ya Afrika, sio Simba Tanzania tena. Kwa ubingwa wa kwetu kaka.
Leo niko mitaa ya Kariakoo, maeneo ya Msimbazi, nikipita katika mitaa hii kuchukua maoni na maelezo ya wadau kuhusiana na klabu ya Simba kukaa takriban wiki mbili bila kucheza mchezo wowote. Pembeni yangu nipo hapa na mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba ambaye nimekutana naye katika purukushani za leo siku ya Jumanne mchana huu. Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Wadau wengi hawakufahamu, labda ungejitambulisha.
Mimi naitwa Haruna Ahmad Bracket Nazi, mwanachama wa Simba Sports Club, mwandamizi wa Simba Sports Club.
Naam. Ili la kukaa klabu ya Simba kukaa takriban wiki mbili bila kucheza mchezo wowote na mkiwa mnaelekea katika klabu bingwa Afrika kwenda kucheza na Nkana, wewe unalionaje au unalizungumziaje?
Mimi nalichukulia kwamba jambo la kawaida kwa sababu sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, na desturi mashindano kama haya lazima mwalimu atengeneze programu kwa iko sahihi, kwa maana kwamba tuje tukakabiliane nayo, na ndio maana tengeneza programu nzuri tukafikia hatua ya kuwafunga watu wa kwanza, na sasa hivi tunakwenda katika awamu ya pili, na lengo na madhumuni kwenda kuchukua pointi 3 huko tunakokwenda.
Lakini kukaa bila kuwa na mechi yote ya kiushindani hii kwa upande wa fiziki ya wachezaji iko sawa?
Unajua unapocheza mechi za ligi kuna mambo mawili. Kuna injury za wachezaji zinapatikanika, kuna kuumia kwa wachezaji kunapatikanika, lakini hivi kuiweka timu kambini na kutengeneza programu kwa sahihi ni jambo bora, kwa sababu sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa. Tunashiriki mashindano ya kimataifa, lengo na madhumuni kwamba sio kubahatisha, tunataka tufanye kweli na tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba Simba inaposhiriki mashindano ya kimataifa huwa inafanya nini.
Shukran. Na mmesikia mapendekezo au mawazo ya mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba tukiwa mitaa ya Msimbazi Kariakoo. Naondoka kama unavyoniona hivi, naenda kuongea na washikaji wengine kupiga nao story mbili tatu. Na bwana, inakuwaje?
Shwari shwari.
Naona mishe zinaendelea kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, mimi nataka nifahamu kwamba klabu ya Simba kutocheza mechi zao za ligi kuu takriban wiki mbili, wewe unalizungumziaje? Kwanza anza kwa kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Mudi Tolu Mnyama. Naweza kuzungumzia kwamba kwa sababu tuko katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajiandaa kidogo na mashindano yale ya kimataifa, then baadaye tutarudi na kuendelea na ligi kama kawaida.
Lakini kukaa kwao sasa hivi bila kucheza mechi yoyote hiyo.
Simba kama Simba wao wanasikiliza chama cha mpira tu, sababu sisi hatuwezi kupanga, ila sisi tunasikiliza chama cha mpira kinavyoamua, basi sisi tunaendelea kucheza. Wakisema hata kesho sisi tutacheza, lakini kwa sababu sisi tunacheza mashindano ya kimataifa, kwa hiyo tuna base kule kwanza kwa sababu kujiandaa na klabu bingwa Afrika.
Asante. Tunaendelea, niko na Toru Mnyama. Toru, jitambulishe, wengi hawakufahamu.
Mimi naitwa Ahmad Ibrahim Show maarufu kama Jerry Santo.
Ili la kutocheza mechi yoyote klabu ya Simba, wewe kama mdau wa Simba unalionaje na unalizungumziaje?
Nadhani leo mwenyekiti wa bodi ya ligi kashakata mzizi wa fitna. Kashazungumza sababu za Simba kutokucheza mechi zake hapa katikati, kwa sababu sisi tunawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Ndio sababu kubwa. Tunapewa muda wa kuweza kujiandaa. Na ukiangalia mashindano ya kimataifa sasa hivi ligi ni fupi ya klabu bingwa. Hususan mashindano yote yanaandaa CAF, kwa sababu mwezi wa 5, mwanzoni mwa mwezi wa 6 Africa itaanza, natakiwa mashindano yote yawe yameisha. Kwa hiyo angalia tumecheza muda siku 5, tumecheza kule Swaziland, kesho kutwa tena tupo Zambia. Sasa tunataka muda wa kujiandaa kwa sababu tumepanga kufanya vizuri ili mradi tupeperushe bendera ya nchi vizuri. Kwa sababu tumekuwa kama vichwa vya mwendawazimu. Vilabu huwa vinafanya vibaya, timu ya taifa inafanya vibaya. Sasa Simba sisi tumejipanga kuweza kuonyesha tofauti kwamba Tanzania mpira upo na sisi tupo.
Na kwa upande wa ligi kuu, kwa sababu mpaka sasa imecheza takriban michezo 12, kuna watu wana michezo 15, wengine 16. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba katika viporo vyenu mnaweza mkajihakikishia katika mbio za ubingwa.
Bila shaka nadhani kikosi chetu ni kikubwa, ni kipana, ndio maana sisi tunajiamini kwamba kwanza ligi itaisha kwa muda uliopangwa kutokana na mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya ligi alivyozungumza leo. Ligi itaisha kutokana na ilivyopangwa kwa wakati ule, na sisi viporo vyetu tutacheza.
Uhakika.
Mimi shabiki wa Yanga.
Mimi shabiki wa Yanga.
Kwa upande wa wapinzani wenu wa klabu ya Simba kutocheza michezo ya ligi kuu, wewe unazungumziaje?
Hilo tatizo kubwa sana, ndio maana mpira wa Tanzania uendelee. Kwa sababu haiwezekani mtu acheze akae muda mrefu bila kucheza game, wakati Yanga tunacheza kila siku. Maana hapo inatengenezwa hujuma na fitina.
Una maoni gani labda kwa bodi ya ligi?
Inabidi wakae chini wajitafakari upya, waige mfumo hata Ulaya.
Hili swala sio baya sana kwa sababu hili ni swala la TFF kwa kuangalia muda wa maandalizi ya Simba. Alafu Simba mwelewe wana target katika msimu huu. Target la kwanza kwenye klabu bingwa kufika stage group. Kwa maana hiyo Simba wanapangilia mipango yao ili wajiandae ili walifanikishe target ya kwanza kufika stage ya group. La pili ni stage ya kugombea nani ubingwa wa ligi, kutetea kikombe chake. Kwa maana hiyo tunafanikisha ili tukifanikisha lile lengo la kwanza stage group, huko mbele itajulikana katika group. Tukirudi huko tunakuja kuicheza ligi. Ligi hivyo viporo sio vingi sana kama wanavyodai watu, na muda wa kuvicheza hivyo ni vipo. Ligi inaweza ikachezwa Jumapili, Jumatano, unaona itacheza. Kwa hiyo hatujapotea zaidi sana.
Kukaa kwa klabu yako ya Simba bila kucheza mechi yote ya ligi, wewe unalizungumziaje?
Naona sawa tu. Naona sawa kwa sababu ndio mpango uliopo. Tuna mechi kubwa, kwa hiyo tumekaa kimya kwa sababu tunajiandaa na mechi kubwa ya kwenda kucheza.
Kukaa kwenu sasa bila kucheza mechi yote ya kimashindano, nazungumzia upande wa ligi kuu, je, kunaweza kwenda kutoa changamoto zaidi ya Nkana?
Inawezekana.
Kivipi?
Kivipi? Si tunafanya mazoezi? Tunajiandaa, maana ya kukaa hatuchezi kule kwa sababu tumekaa tunajiandaa kwenda kucheza nje.